Mara baada ya kuasisiwa Chama cha Mapinduzi baada ya kuunganishwa Afro Shirazi Party na TANU mwaka 1977, Chama cha Mapinduzi kiliona kuna kila sababu na umuhimu wa kuanzisha jumuiya. Na miongoni mwa jumuiya hizo tatu, ni ya kwanza ni jumuiya au taasisi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lengo lake au madhumuni yake ni kuona sasa inakwenda taasisi hii kuwatetea vijana, lakini taasisi hii inakwenda kuwasogezea fursa vijana, lakini pia taasisi hii inakwenda kuwaoka au kuwatengeneza vijana kuwa viongozi bora wa leo na kesho. Mategemeo ambayo nawaasa vijana wenzangu wategemee kupitia taasisi ya Umoja wa Vijana ni yale yale, kwamba taasisi ya Umoja wa Vijana itaendelea mema ya wale viongozi waliopita, lakini tutaendelea kuboresha tena na tena katika kuona tunawasogezea fursa, katika kuona tunawasemea, katika kuona tunawaondolea changamoto kwa kuzisemea sehemu husika, nikiwa na maana katika mamlaka.
UVCCM kwa muda kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ikinyoshewa kidole kwamba ni taasisi ambayo imekuwa ikitumika na wanasiasa. Wanasiasa wamekuwa wakiwatumia vijana kwenye kupata malengo yao. Vijana wamekuwa wakitumika kama daraja. Kuna kipindi pia katibu mkuu wa CCM Dr. Nani Chongolo amewahi kuwaasa wana UVCCM wasiwe kuwabeba watu kwenye mabega. Hii dhana ya UVCCM kutumika kama makalai ndani ya chama, je, ipo? Na kama ipo, wewe chini ya uongozi wako utafanya nini kuhakikisha kwamba vijana nao wanapata fursa aidha kupanda kisiasa au kiuchumi, ili wasionekane ni vijana? UVCCM ni sehemu tu ya kutumika ili viongozi wa chama na serikali kutimiza wajibu wao, matakwa yao ya kisiasa.
Ni kweli tatizo hili lilikuwepo katika taasisi yetu ya Umoja wa Vijana, lakini ni kuondoe hofu na mashaka kwamba jambo hili limeanza kuondoka au limeondoka kabisa. Ukitizama katika nafasi ambazo jana zimegombewa za ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, utaona ni kwa jinsi gani vijana wamejitokeza kwa wingi katika kugombea au kuwania nafasi hizi, lakini pia utaona ni kwa asilimia ngapi vijana nao wameshiriki katika kushinda nafasi hizi. Sio hilo tu, ni kurejesha nazo katika nafasi za kiserikali, nikiwa na maana ubunge na uwakilishi kwa kule Zanzibar na udiwani kwa kule Zanzibar na huku bara, na hata uwenyekiti wa hizi serikali za mitaa kwa huku bara. Utaona ni kwa jinsi gani vijana wamekwenda kujitokeza kwa wingi, lakini utaona ni kwa jinsi gani jamii sasa imekwenda kulipa imani kwa vijana. Hii inaashiria nini? Wana imani na vijana katika kuona sasa wanasogeza mbele maendeleo ya taifa letu, na hii inatokana na ujasiri na umahiri ambao sisi vijana especially wa Chama cha Mapinduzi tumetengenezewa katika taasisi yetu na chama chetu.
Vijana wa Tanzania wanakabiliwa na changamoto kubwa. Tatizo la ajira bado ni kizungumkuti ndani ya nchi yetu. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana na vijana ndo tumekuwa tukitupiwa hizi lawama. Wewe kama mwenyekiti wa vijana, haya matatizo unayafahamu, na je, umejipangaje kukabiliana hata kama siku ya maliza, lakini kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa vijana kuyasemea na kuhakikisha kwamba serikali ya CCM ambayo mnaisimamia nyinyi inaweza kutekeleza sehemu ya ilani yake ambayo iliahidi kutatua hizi shida za vijana?
Tunapozizungumza ajira, maana yake tunazizungumza katika milingo miwili. Kwanza, ajira rasmi ambazo tunazozielewa sisi wa Tanzania tulio wengi zinazotokana na serikali, nikiwa na maana serikali zetu zote mbili, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna ajira ambazo tunazita kimsingi sio rasmi, nikiwa na maana ajira hizi zinatolewa sasa na makampuni au taasisi tunazoziita taasisi private sector, yani taasisi binafsi. Nini wajibu wa serikali? Wajibu wa serikali ya CCM ni mawili. La kwanza, kutoa ajira katika serikali yake, na wewe ni shahidi ndugu mwandishi, chini ya usimamizi bora wa rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ajira nyingi zimeendelea kutoka, na mwisho hivi karibuni nimeona kuna ajira za polisi pamoja na wale ndugu zetu wa uhamiaji. Lakini pia kama serikali especially ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ina wajibu wa kutengeneza sasa mazingira ya kuhakikisha zile ajira milioni na kitu zinafikiwa na zile 300,000 kwa kule Zanzibar zinafikiwa. Wewe shahidi, Daktari huyu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuchukua jitihada mbalimbali katika kuhakikisha anaweka sasa mazingira bora na rafiki kwa taasisi hizi binafsi kuweza kuwekeza hapa Tanzania. Lengo likiwa ni nini? Ni lile lile, kuwapatia ajira vijana wetu wa Kitanzania. Wito wangu kwa vijana, tujitokeze kwa wingi katika kutafuta fursa hizi za private sector, lakini tujitokeze kwa wingi zinapotokezea fursa za ajira katika maeneo yote yote.
Tusiwekeze nguvu nyingi katika tu kutaka nafasi hizi katika serikali. Mbali na hilo, wewe ni shahidi, sasa kuna mradi mkubwa unaendelea kujengwa chini ya usimamizi bora wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, mradi wa SGR. Tuwaone sasa vijana nao wanajitokeza mstari wa mbele katika kuona wanatafuta fursa hizi za kujiajiri au kuajirika kwa muda katika miradi hii. Na pia nitoe wito kwa wizara na mashirika ambayo yanahusika kuona sasa kwa namna gani yanakwenda moja kwa moja kutoa fursa hizi kwa vijana wa Tanzania. Tuwaone vijana wa Tanzania kwa wingi kama sheria na taratibu zinavyotuelekeza.
Baraza la Vijana, huu umekuwa ni wimbo wa miaka nenda rudi. Kila siku tunaahidiwa tutatengenezewa baraza la vijana ambalo kimsingi dhima yake ni kuwaunganisha vijana wote kwa pamoja, itikadi tofauti na kila kitu, ili tukae pamoja tuzungumze changamoto za nchi yetu na namna gani ya kusonga mbele. Huu wimbo utatatulikaje chini yako? Wa vijana wategemee nini kuhusiana na baraza la vijana chini ya uongozi wako?
Nadhani swali hili
Au utakuja na hadithi zile zile kwamba tuko kwenye mchakato, tuko kwenye mchakato? Tunataka commitment yako wewe kwa vijana wa Kitanzania kuhusiana na hili jambo la baraza la vijana.
kama ulivyoeleza, hili baraza litakuwa liko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pasi na shaka pana kiongozi au msemaji ambaye amewekwa madhubuti wa kuweza kulisemea hili. Sasa mimi kama kiongozi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi niseme juhudi nitakazozichukua ni zipi. Nitakwenda tuone viongozi wao wamejipangaje katika kulitekeleza au kuliondoa jambo hili. Lakini niendelee tu kutoa wito kwa vijana waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, waendelee kuwa na imani na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwani hii ndio taasisi ya bora na pekee ambayo yenye uwezo wa kutoa au kutatua matatizo ambayo vijana wa Kitanzania wako nayo.
Asante. Nashukuru sana mwenyekiti.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.